Unayo? Vipi?
Ah, salama tu. Kwema?
Sasa tena mambo hizi, si jana wamekuja jamaa wa usafi takataka nini, kila kitu tumelipa vizuri tu. Sasa tena asubuhi mtu unaamka,
Mi sio mtu wa taka, sio kila mtu unayemwona mtu wa taka. Mimi na mpango wangu mwingine kabisa. Mkeo yupo?
mke wangu.
Eh.
Mbona sasa kaka, kama sikuelewi, unakujaje nyumbani kwangu alafu unaniulizia mke wangu? Na mimi wewe sikujui, sina taarifa yoyote ya wewe, sina ratiba ya kupokea mgeni yoyote.
Sasa kama nina shida na mke wako nataka nimuulizie nani? Mimi nina shida na mke wako ndio maana nimekuulizia mkeo yupo au hayupo.
Yaani sikuelewi kwenye wewe kuja, sikujui. Umekuja saizi asubuhi, umenielewa bwana, umekuja na daftari, umenielewa bwana. Mimi najua labda ni watu wa usafi na mazingira, na kwambia mazingira sisi tushalipa, hatudaiwi.
Mambo kidogo.
Unaniuliza mimi mke wangu, yaani wewe unamuulizia mimi mke wangu, yaani wewe kama nani, mke wangu upoje naye na una shida naye gani?
Sasa sisi ni binadamu. Alafu nimekuja kistaarabu ndio maana nimekuja kuuliza kwa sababu najua ni mke wako. Na ndio maana nimeuliza mkeo yupo, kwa sababu nimetumia jina la mkeo. Ningesema nitumie jina lake halisi ambalo ameandika huko kwenye kitabu, ungesema kwa nini namuita jina lake.
Sasa kama unajua mimi ni mke wangu, unasadiki kwa kinywa chako na roho yako, kwa nini hutaki kuniambia wewe nani na mke wangu wa nini? Unataka nikwambie yupo au hayupo? Yaani pasina wewe kujua, au wewe hitima ya mwanamke kwa mumewe hujui, hitima ya mwanaume kwa mkewe hujui?
Mimi shida yangu sio wewe. Mimi shida yangu ni mke wako. Kwa sababu mke wako mimi ndo najuana naye. Umeona? Mke wako mimi nafahamiana naye na mazungumzo naye.
Eh bana, wewe unajuana na mke wangu, si ndio?
Ya, najuana naye vizuri.
Wewe unafahamiana na mke wangu kuliko mimi ninavyokufahamu wewe na kuliko wewe unavyonifahamu mimi, sawa?
Ndio.
Nikikwambia uchukue dakika 3 kupotea maeneo haya, mimi nitakuwa ninakosa lolote?
Ah, wewe unaweza ukawa na kosa kwa.
Nikikwambia uchukue dakika 3 kupotea maeneo haya nisikuone, nitakuwa nimekukosea?
Ngoja nikwambie. Unajua wewe unachotaka kuna nini kufanya ni huo ni kuninyima mimi uhuru. Na nchi yetu haipo hivi. Mimi nataka nizungumze na mkeo, niache moyo wangu uongee. Unajua nataka niongee nawe nini?
Nimekuuliza vizuri tu kwa ukarimu. Wewe nani? Unatoka wapi? Unamtakaje mke wangu? Mumewe ni mimi. Mie wewe sikujui, unatoka wapi? Sikujui wewe nani? Zidi unaniletea dharau tu, sijui mimi na mke wako tunajuana sana.
Haya. Haya. Haya.
Wewe unajua maana kujuana na mtu wewe?
Haya basi kaka. Mimi
Nitakuzikiri.
sasa masuala ya kutishana naye sio mazuri. Mimi mke wako na rafiki yangu. Sisi huwaga tunacheza, umeona? Tunacheza. Kwa mfano kama hapa yeye anadaiwa hili. Mara ya kwanza hajaleta hapa, tunacheza mchezo. Mimi ni kijumbe. Umeona? Jina hapa mara ya kwanza hajaleta, mara ya pili hapa hajaleta, mara ya tatu maana nikasema inawezekana ana tatizo, ngoja nimfuate kwake.
Wewe kijumbe wa nini? Wewe kijumbe wa nini?
Kijumbe tunacheza mchezo.
Hapa tunapokaa nyumba yako iko wapi?
Mimi nakaa mtaa nyuma kidogo kule. Sasa ni maana nimeona mimi mke sina.
Wewe unayo mke? Sasa mimi nikwambie kitu. Kila neno unalojitahidi kuongea unaenda kwenye kunitibua utumbo wangu na roho.
Sasa sikia, sisi tunacheza.
Yaani wewe una mke, unacheza mchezo na mke wangu, unakuwa na daftari lako unaandika majina. Maana yake kumbe hapa ukija mimi sipo, unajifanya unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unaingia ndani unamtiki yeye, alafu unatoka na daftari lako. Si ndio unaita michezo ya kizamwamwa?
Ngoja nikwambie kitu blaza. Unajua wewe una mawazo mabaya. Unajua mke wako kuna faida anazipata kwenye mchezo. Anapokea kwa sababu hii sio mara moja, sio mara mbili. Sisi tunacheza mchezo siku nyingi. Mchezo wa kwanza umeisha, wa pili umeisha, huu wa tatu. Na mimi ni kijumbe. Na ndio maana nimekuja kumfuata kwamba nije kumwangalia labda anaumwa, ili nije kumtaka hali rafiki yangu, labda kuna tatizo lolote anapitia. Ndio maana nikasema ngoja niende. Kwa nini hajaleta? Kwa sababu sio kawaida yake kuchelewesha hivi. Ndio maana nikasema huyu mwanamke itabidi nikamwangalie kwake.
Kwa hiyo unachozungumza wewe
Sasa mimi nikwambie jambo moja. Nikwambie jambo moja. Kwa namna ya mfumo wako unavyokuja na habari unazoniletea, sawa, hapa kwangu ndo iwe mara mwisho kukuona. Lakini vile vile kama mnayo michezo yenu mnacheza, mnafanyaje, pia sitaki kusikia tena ripoti hizo, kwa sababu kwa kuwa tu wewe umesema hauna mke, lakini mimi nikwambie, mke wa mtu unapoingia naye makubaliano kufanya jambo lolote la fedha, unakosa heshima kwa mumewe, unajikosea heshima wewe, kwa sababu mawili: kama hamfanyi kitu chochote kisichofaa wewe na huyu mke wangu, basi maanake wewe ni mwanamke mwenzie, kwa sababu hakuna mwanaume mwenye akili timamu na jinsia za kiume anaweza akawa na ujamaa wa kawaida na mwanamke.
bro, hizo dharau, hizo dharau,
Hayupo mwanaume huyo.
hizo dharau.
Ndio maana hata wewe nakwambia kitendo cha kuja kwangu unajiamini na ili daftari, akili yangu inanituma huo unatumia ili daftari kuja ndani, kama mimi sipo unamtiki yeye, alafu baadaye unatiki wewe. Nikuombe kaka, hii iwe ndio mara yako ya mwisho kufika hapa. Lakini pia iwewe na daftari lako na hiyo peni, iwe ndio mara ya mwisho kuona unamuhusisha mke wangu kwa namna yoyote. Ikitokea bana kaka,
Sasa
utanijua vizuri.
mimi nimekuelewa bro, ila sasa hapa nilichokuwa nafikiria ni kwamba tukimaliza huu mchezo, kwa sababu huu anatakiwa tu sasa ndo maana hapa hawezi mimi hatakiwi kuachia kati, kwa sababu kuna watu wengine wameshapokea.
Swala la huo mchezo mimi najua. Mke wangu anafanya kazi wapi? Mke wangu anafanya kazi wapi?
Sasa hapa asipopokea maana yake hapa
Unaona umekuja kudai hapa. Mbona unafanya kadi yako ishakuwa tayari?
Yaani mimi ninachokwambia hivi ni kwamba mke wako anakosa hela yake kwa sababu kishachangia wenzie wengi wametoka, yeye bado hajatoka. Kwa hiyo
Umenielewa vizuri? Mke wangu hela yake anapata kwangu, yeye hana kazi. Mimi ndio ninayemhudumia yeye, nahudumia wadogo zake, nawahudumia wazazi wake mimi. Kwa hiyo taarifa kama kwako wewe ana hela mimi sijui na sitaki. Kaka, mbona uniheshimu? Niingie nitoke? Niingie ndani nitoke?
basi. Basi.
Nenda bwana, nishakwambia hapa nisikuone tena, na hayo madaftari yako iwe kutiki iwe kueksi, sitaki tena hapa. Na ninavyoongea na wewe sio kwamba yeye nitamwacha.
Wewe usimfanye chochote, ila tu mwambie mimi bwana nilikuja. Mwambie Kijumbe alikuja au anipigie hata simu.
Amnaga kijumbe mwanaume kwa wanawake babu, usichue tena basharuzi wa zamani bwana. Hebu nenda bwana.
Au fanya kitu kimoja, au basi.
Hivi watu wanachukuliaje wake za watu? Jamani, sisi tunatoa hela. Yule mwanamke ni Msukuma huko. Unatoa mbuzi 20, unatoa ng'ombe 15, unatoa hela, unapewa mwanamke, unatoa huduma kwa watoto, wazee na ndugu zao. Bado mnatuletea mambo ya sekere kisiafa. Takuja kuua mtu sisi.